Vijana la Yanga Morogoro, Dodoma tunakwenda kuzindua Februari pale. Mwanza wanakaribia nao wameniambia kutoka Februari tuzindue na kwao pale, umeelewa? Tukishaisambaza hii, maana yake tuna garantia kuwa na vijana si chini ya 10,000 ambao ni mashabiki wa database wapo. Hao 10,000 hao ni msingi tayari kwa club.
Kabisa.
Yaani ushakuwa na vijana 10,000 ambao ni wako loyal na wamechangia klabu yao, ukasema ukawaita uzungumze nao. Hivi kuna mataasisi mangapi haya ambayo yanataka kuwaita vijana sehemu moja?
Mengi.
Mengi. Sisi Yanga tulikuwa nao vijana 10,000 tuko nao wapo kila mkoa tuko nao. Klabu ita benefit na mawazo ya vijana tusaidia pia kwenye kuendesha klabu. Kwa hiyo tunajaribu kufikiria vitu vingi ili kila mtu alipo awe na nafasi yake ya kuchangia Yanga, na hiyo ndio Yanga inataka kwenda huko.
Tena speaking of Yanga Divas, unajua wanakuwaga wana kwenye brunch ikifanyika kuna kutunzana ili kumtunza mwenzio, yes.
Yes.
Na kimo cha chini milioni 2.
Sasa mambo hayo
Sasa unakuta mkwama wa 10,000 milioni 2 mtu mmoja anatunzwa, mwezi ujao mwingine, mwezi ujao.
Yes.
How much is that?
Nyingi.
Kwa watu hawa ni rahisi sana kuchangia club kwa sababu ana hela, hiyo hela ipo.
Sahihi kabisa. Mimi unajua tulitoa wapi hiyo idea? Kwa mfano watu kama hao sasa, uniambie waweke tawi moja na Mzee Mpili, wataelewana?
Hawezi kuelewana.
Haelewana. Mzee Mpili yuko na idea yake na hawa kuna idea zao.
Kwanza dressing code tu.
Kama taasisi hautakiwi kuacha watu hao baguani, watengenezee mifumo ambayo kila mmoja atakuwa na mchango wake kwa taasisi. Mawazo ya Mzee Mpili ayatoe akiwa na wazee wenzake, yawe na faida kwa club. Mawazo ya vijana cha wayatoe, yani tunataka twende huko, kila groups iwe na faida. Kwa mfano umezungumza hapo hiyo Yanga Divas. Wewe mimi nilitoa idea kwenye magrupu ya WhatsApp. Tuwape hiyo idea. Kwa mfano watu kama hao sasa, uniambie waweke tawi moja na Mzee Mpili, wataelewana?
Hawezi kuelewana.
Haelewana. Mzee Mpili yuko na idea yake na hawa kuna idea zao.
Kwanza dressing code tu.
Kama taasisi hautakiwi kuacha watu hao baguani, watengenezee mifumo ambayo kila mmoja atakuwa na mchango wake kwa taasisi. Mawazo ya Mzee Mpili ayatoe akiwa na wazee wenzake, yawe na faida kwa club. Mawazo ya vijana cha wayatoe, yani tunataka twende huko, kila groups iwe na faida. Kwa mfano umezungumza hapo hiyo Yanga Divas. Wewe mimi nilitoa idea kwenye magrupu ya WhatsApp.